Mtazamaji wa Kenyan Media, John Isaji ni mume, baba wa watoto watatu pamoja na ni mhubiri katika kanisa la Hope Restoration Ministry katika mji wa Juja katika kaunti ya Kiambu. Kabla ya kuwa mhubiri, John alikuwa ni mwanadensi pamoja na mratibu wa mipango wa aliyekuwa mwanamuziki nguli wa nyimbo za Injili hapa nchini Angela Chibalonza.
I used to plan her events. I used to take her to events. And again, I became like a music director also, because I could guide and tell her, this event, let us not take it, let's do this. Whenever she's going to studio to record, that was my work.
Tarehe 21 mwezi wa Septemba mwaka 2007, mwimbaji Angela Chibalonza alikuwa amepaswa kuelekea katika chuo kikuu cha Egerton University Njoro kuweza kuperform ama kuweza kuimba. Hata hivyo, Chibalonza pamoja na kikosi chake waliweza kuchelewa kung'oa safari kutoka mjini Nairobi, na hivyo basi wakaweza kubadili ratiba yao.
Nilifika Nairobi kama saa 2 ya usiku. Tukampika to go back again to Egerton. That's how things started now changing. So kufika hapa akasema, it is too late. I can't make it to Egerton and be back. But huko kumbuka Kilimo Hall Egerton imejaa. Wanafunzi wamejaa sana. So kidogo wakasikia msanii aje. So wakati walianza kuriot ndio Angela akasema, no, tomorrow I'll be in the press. Itakuwa kwa media. Mwanamuziki awadaa wanafunzi. Because he was someone alikuwa na protect image yake na protect kazi ya Mungu. So akasema we must go.
Kutokana na matukio haya, mwimbaji huyu Chibalonza pamoja na kikosi chake waliamua kusafiri japo walikuwa wamechelewa. Ila walipokuwa anatoka kwa nyumba, ufunguo wa nyumba yake uliweza kumpotelea, hivyo basi ikaweza kumbidi aweze kupasua mlango ili aweze kutoka, na waliweza kufika chuoni Egerton University mwendo wa saa 8 asubuhi.
Kuangalia nikaangalia inaelekea saa 10, saa 9, saa 10. Nikaambia no no no, tukamtoa kwa stage. Before atoke akasema lazima aombee wanafunzi waokoke. Akasema huwezi ukajua leo kama ni siku yako ya mwisho. Huwezi ukajua Yesu anakuita saa hii. Ukaondoka saa hii utaenda wapi?
Kwa kuwa Angela Chibalonza alikuwa ameratibiwa kuweza kusafiri Tanzania siku hiyo saa 1 asubuhi, aliweza kuondoka majira ya saa 9 asubuhi kutoka chuo cha Egerton University kuelekea Nairobi. Kwa wakati huu John Isaji ndiye aliyekuwa dereva, hata kama kwenye gari hilo kulikuwepo na madereva wengine wawili kando na mwimbaji Angela Chibalonza.
Ili tunarudi kufika Nakuru akaniambia no. Papa John, alikuwa anaita Papa John. Unajua vile Mkongoleza na yeye. Papa John, peana gari. Usaidiwe, umechoka sana na kuhurumia. Nikamwambia hapana, mimi niko sawa. Nita drive mpaka Nairobi. Akaniambia hapana, peana gari.
Walipofika Gilgil wakiwa wanaelekea Nairobi, Angela ambaye alikuwa amelala aliweza kugutuka na kuweza kusisitiza kwamba Isaji aweze kumpa usukani yule dereva mwingine aweze kuwasafirisha.
Akasema no, this is Gilgil. Na hajui ni wapi. Peana gari. So in my spirit nikasema, hey, she has never insisted on something. Na whenever she insists spiritually, unajua sasa, unajua kama mentor wako spiritually, unajua ako juu. Akikwambia kitu kuna kitu amefuasi. I gave it.
John Isaji aliamua kuketi kiti cha nyuma ya gari baada ya kuweza kusalimisha gari kuelekea kwa dereva yule mwingine, huku mwimbaji Angela Chibalonza akiwa ameketi kando, naye dereva ambaye aliweza kuchukua usukani huku akiendelea kufurahikia usingizi wake. Walipofika kwenye barabara ya Limuru, kwenye barabara ambayo ni ya Naivasha kuelekea Nairobi, mhubiri John Isaji aliweza kuamshwa na kamsa.
Ali hit that trailer from behind na hiyo speed ya around 140 150. So wakati alihit hiyo trailer from behind, hiyo trailer angle line ilikata hiyo roof ya hiyo gari. Ukiangalia hiyo gari ina roof. Kangoa roof sana. Wale wote those who died Walienda wakahit with the same impact.
Isaji ambaye alikuwa amepoteza fahamu kabisa aliweza kugutuka baadaye na kuweza kugundua kwamba alikuwa kwenye eneo la ajali ambalo lilikuwa limezingirwa na wananchi ambao walikuwa na imani ya kwamba hakuna binadamu yeyote ama msafiri yeyote ambaye aliweza kunusurika kifo kutoka kwa ajali hiyo ambayo ilikuwa imetendeka.
Kana kusema kwani it means they are gone. Angela akiwa hapo anajaribu kumuita mom, Angela, mom, mom. Haitiki. That time nilikuwa nimeshika tu hapa nalia, nawaambia wanishike shingo because it was painful kila mahali.
Ni baada ya hapa ambapo Isaji aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Kijabe ambapo iliweza kusemekana kwamba anayo majeraha ya uti wa mgongo na hivyo basi aliweza kupaswa kupewa upasuaji ama kuweza kupata upasuaji wa haraka.
Memory imekuwa interfered, images zimekuwa interfered, unaona mtu na hujui ni nani. So it took time nikiwa ICU, ICU, and then after ICU, then the doctor said the surgery is successful.
Baada ya kuweza kuondoka hospitalini upande wa Kijabe, Bwana Isaji alikuwa na matumaini chungu nzima ya kwamba ataweza kutembea tena, hata ingawa madaktari wake walikuwa wamemwambia kwamba hataweza kurejelea kwenye miguu yake ama kwenye kutembea kwake baada ya miaka 10 kukamilika. Hata hivyo, kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Bwana John Isaji aliweza kurejelea kwenye miguu yake na kuweza kutembea, ambapo kwa sasa ni mhubiri katika kanisa la Hope and Restoration Ministries upande wa Juja, Kiambu County. Na mwanahabari wetu alipokuwa anamalizia mazungumzo yake naye, aliweza kumuuliza iwapo anajutia kumpea dereva yule mwingine gari kuweza kuliendesha.
I don't, and I don't. I know people, many people I've met, they have asked me, why did you give? Why? I tried not to give. I tried. It was not the first mention, give na nikapeana or willing, I gave willingly because I had a voice.
Kwa sasa Bwana John Isaji anaamini kwamba mziki wa Injili hapa nchini uliweza kubadilika kabisa tangu kifo cha mwanamuziki wa Injili ambaye alikuwa anafahamika kama Angela Chibalonza, kwani alikuwa ni kama mlezi wa wanamuziki wa nyimbo za Injili ambao walikuwa ni wachanga hapa nchini pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Mtazamaji, tarehe 21 mwezi wa Septemba mwaka 2007 ni tarehe ambayo mchungaji ambaye ni John Isaji anaikumbuka na kuweza kuirudisha kwenye kumbukizi ni kana kwamba ilikuwa jana au juzi, na ni siku ambayo aliweza kuhusika kwenye ajali mbaya ambayo iliweza kuwachukua wengi, akiwemo mwanamuziki nguli ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili Angela Chibalonza. Lakini kwa sasa Bwana Isaji John anatumia tarehe hiyo, tarehe 21 mwezi wa Septemba mwaka 2007 kama kumbukizi na kuweza kushuhudia Wakenya wote ambao hawakukuwa wanajua chochote ambacho kiliweza kutokea kuelekea kwa mwanamuziki ambaye alikuwa ni Angela Chibalonza. Mr. Eagle 8, kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, zidi kupiga subscription